Kwanza kabisa mimi nashukuru sana viongozi wote ambao wamefika siku ya leo wakiongozwa na party leader wetu Raila Amolo Odinga, tunapojiandaa kuadhimisha miaka 20 tangu kubuniwa kwa chama cha ODM, na maadhimisho hayo itakuwa katika gatuzi la Mombasa. Vile umesikia baba, madelegates wamesema ya kwamba chama cha ODM kiko imara Kakamega, na sisi jukumu letu kubwa sana kama viongozi ni kuimarisha chama, kusajili members wengi ili itakapofika mwaka wa 2027 viti zote kuanzia kwa MCA kuja kwa mbunge, kuja kwa senator, kuja kwa women rep, kwenda kwa governor, zote zitakuwa za ODM. Tuko pamoja? Mtaniunga mkono kuimarisha chama, kuheshimu baba. Jambo la pili, sisi kama viongozi ambao tunamuenzi party leader wetu, msimamo wa party leader wetu Raila Amolo Odinga ni kwamba chama cha ODM hivi sasa kinashirikiana na serikali kuu hadi 2027. Baada ya mambo ya 2027, kabla ya uchaguzi, baba atatupatia mwelekeo. Tumekubali? So mimi nataka kuambia viongozi wetu ya kwamba the party leader is focused kwanza kuunganisha Wakenya, na party leader yeye ndiye atatupatia mwelekeo. So hivi sasa hakuna confusion kwa chama cha ODM. Sawa sawa. Mwisho, sisi kama wana ODM hapa Kakamega tuna support serikali ya broad based kwa sababu hapo ndio baba alitupeleka. Kutokana na broad based government, ukienda pale Bukhungu kazi inaendelea. Serikali ikiwa imeweka 1.5 billion shillings, county government imeweka 700 million shillings, na Bukhungu itakamilika by 2026 June, na hiyo inatokana na mambo ya broad based government. Tuko pamoja? Ukienda pale Kakamega Referral Level 6, jeshi wameingia pale, baada ya miezi 6 hiyo hospitali yetu ya rufaa ya Kakamega itakuwa imekamilika. Na sisi jambo ambalo tunataka baba afuatilizie ni ile MOU ambayo alitia sahihi na William Samoei Ruto. Na mimi nashukuru sana ile demokrasia ambayo iko kwa chama. Sisi kama wanachama tuko huru kupatiana oversight, lakini jambo ambalo nitakana tufanye kama wanachama ambao wanaheshimu party leader wetu ni kuwa na heshima na kutuleta confusion kwa party. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Kakamega, nataka kuhakikishia kwamba Kakamega is locked in ODM. Sawa sawa. Tutatembea kila wadi. Tumefanya uchaguzi ya polling station, tumefanya uchaguzi ya wadi na branches. Tuko tayari kukamilisha uchaguzi ya county ili tuende pia kwa national elections na tuwe na wale viongozi ambao ni viongozi wanatambua maadili ya ODM. Mwisho, mimi nashukuru sana Governor Otuoma na pia Governor Ottichilo na Governor Abdulswamad kuja siku ya leo. Najua mmeonyesha ya kwamba chama cha ODM as a social democracy, sisi ni watu ambao tunatilia mkazo maadili na kuhakikisha kwamba we make sure that the national government delivers. Mnaona baba vile wanafanya kazi yake, licha ya kutia sahihi MOU, kama mambo ni mbaya anasema ni mbaya. Mambo ya abduction, msimamo wa ODM tunapinga abduction ya vijana wetu, na hiyo ndio mambo ambayo tulitilia pale. Mambo ya inclusivity, vile madelegates walisema hapa, tuendelee kupata nafasi kwa sababu chama cha ODM Kakamega tuko na wabunge wengi, tuko na MCAs wengi, So tukifuatilizia inclusivity kulingana na hiyo MOU ambayo mlitia sahihi, tuendelee kuangalia Kakamega. Otherwise mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega is locked in ODM na yule ambaye ako na ufunguo ni Governor Italanyi. Sawa sawa? Tuko pamoja. Kwa sababu ya muda, nachukua fursa hii kumkaribisha Secretary General wetu ili aweze introduce vijana wetu.
Mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga maluso khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga Shindu mwoyo kwenyi koyi zikomberanga tsimoni lusalo lwanziranga nikholendi bana beru shindu shibuli nisendi lusalira ifisi lulenzirano ndoli shindu mwoyo kwenyi koyi zikomberanga tsimoni lusalo lwanziranga nikholendi bana beru shindu shibuli nisendi lusalira ifisi lulenzirano.
Chini kidogo. Haya.